Yes, mnaotufuatilia kupitia Instagram, YouTube na Facebook ya Ebeneza24 TV. Hapa tuko na mchungaji Daudi Kiula na anaweza kuzungumza maneno matatu kuhusiana na ile kongamano kubwa ambalo liko mbele yetu. Mchungaji, Bwana asifiwe.
Amina. Bwana asifiwe sana.
Amina. Hebu tuanzie hapo kwamba nini ambacho kimefanyika hapa Same, lakini nini ambacho kinaenda kufanyika kule Boma.
Amen. Basi ndugu zetu ambao mnatufuatilia kwa mtandao, kwenye YouTube, kwenye Instagram, kama alivyonitambulisha hapa mtangazaji, mimi naitwa Mchungaji Daudi Kiula. Mahali hapa nilipo niko kanisa la Deeper Life Same. Tumekuwa na maombi ya mfungo, maombi maalum sana ya kung'oa na kuhamisha milima mizito ya matatizo katika maisha ya watu. Tumekuwepo hapa tangu siku ya Jumatano na tunamaliza kesho asubuhi, na muda wote ambao tumekuwa hapa tumemwona Mungu. Zaidi ya watu kama 20, kama sio 20, labda kwenye 25 hivi wamefunguliwa kwenye vifungo sugu vya mateso na nguvu za giza sana sana. Kwa hiyo baada ya kumaliza ratiba hii kesho, tunapumzika siku kama mbili tu. Kongamano hili la namna hii litahamia wilaya Hai Bomang'ombe. Tutakuwa na kongamano la namna hii kubwa sana la maombi na maombezi kanisa la Deeper Life pale Bomang'ombe kuanzia siku ya Jumatano. Jumatano tunaanza ratiba ya maombi hayo, na hiyo ratiba itaenda mpaka siku ya Jumapili. Kwa hiyo wewe unayenitazama, wale wakazi wa Bomang'ombe, wale wa Arusha, nimeona pale Bomang'ombe kuna watu wanatokea Arusha wanakuja kwenye maombi. Kwa hiyo naomba nikualike, karibu. Waleteni wagonjwa, waleteni wenye mateso mbalimbali na Mungu atawaponya.
Ya, tu wakati tunaendelea sasa, wanaotufuatilia na watakao kuja kwenye kongamano lile watarajie kitu gani hasa?
Na watarajie tu Mungu atang'oa ile milima. Kwa sababu gani? Yesu alisema maneno haya, aliwaambia wanafunzi wake, tukiwa na imani kiasi cha punje ya tutauambia mlima huu ng'oka. Na pia akasema kila pando asilolipanda Baba yangu litang'olewa. Kwa hiyo watarajie kwamba watakuja na Yesu atang'oa yale mapando ya giza, atang'oa zile nguvu za giza, atang'oa magonjwa, kama vile ambapo hapa tumeona watu wengi wamefunguliwa. Ziko shuhuda, na kesho siku ya Jumapili tutarekodi shuhuda ambazo tutazirusha kabisa, watu watajieleza jinsi ambavyo wamefunguliwa.
Ya, tumeona kongamano limekuwa pale mwanzoni kina kichwa kikubwa kilichokuwa kinasema operation ya kung'oa milima, lakini leo tunaona siku ya Jumamosi leo kuelekea Jumapili tumekuwa na kichwa cha kupukutisha maadui. Vipi kuhusiana na Bomang'ombe, tunaenda na kauli gani Bomang'ombe, au kauli bado haijawa rasmi bado?
Kauli ni ile ile kwamba ni wakati wa watu kufunguliwa Bomang'ombe. Kwa hiyo hapo inakuwa ni tofauti tu kidogo, lakini ni wakati wa watu kufunguliwa kwenye vifungo sugu.
Vipi kuhusiana na mawasiliano ya kwako binafsi?
Basi naomba niwapatie mawasiliano yangu binafsi. Nambari yangu ya simu ni 0768 93 34 34. Narudia tena, namba yangu ni 0768 93 34 34. Lakini pia nitoe maelekezo, kanisa la Deeper Life pale Bomang'ombe liko wapi? Zamani kanisa la Deeper Life lilikuwa pale mtaa wa Tukunyema, lakini tumehamia pembeni kidogo, njia ya kwenda Chemka, ile barabara kubwa ambayo inatengenezwa ya lami sasa inayokwenda kwenye kile kivutio cha utalii cha Chemka. Tuna kivutio kikubwa sana cha utalii kinaitwa Chemka. Kwa hiyo unapoanza tu, unapotoka nje ya Bomang'ombe pale kutokea stendi ni kama kilomita 1 tu, unaweza ukafika kwa miguu. Mwanzo tu pale kwenye daraja la Magadini pale utaona kanisa liko barabarani kabisa, kanisa la Deeper Life.
Huyo ni mchungaji Daudi Kiula, mchungaji kiongozi wa kanisa Deeper Life hapa Same mjini. Endelea kubaki nasi sisi Ebeneza24 TV. Tunasema define your tomorrow today. Thank you.